Sawa, kuna wakati napita kwenye peji yako bwana, nimeona ile moja unamwambia mke wako kwamba ulale huko bwana, wewe huwezi ukawa unaniambia Pacome anakukosha.
Naam kabisa. Naam. Kabisa kabisa.
Ilikuwaje ile kwanza? Hebu ipige kwanza hapo tu tuisikie bwana.
Kale kwa Pacome.
Eh.
Wewe si umesema Pacome anakukosha? Tangu zaliwa hamna mtu ambaye ashakukosha kama Pacome.
Unakutana nazo sana hizo eh?
Hizo nimekutana nazo sana. Alafu hizo sikufichi ni ambazo sikutegemea kama zitaenda.
Ah, okay.
Lakini cha kushangaza, jambo la kumshukuru Mungu zimeenda sana.
Mm.
Kwa hamna sitachagua.
Sawa, kuna mdada mmoja anaitwa Nuina. Unafanya naye kazi sana.
Ndio.
Ukaribu wenu ni wa kimahusiano ama ni kazi tu?
Nuina na project naye ambazo nimefanya.
Mm.
Na mengine kwa kipindi cha Ramadhani siwezi nikazungumzia. Hata ukaribu wangu mimi naye kipindi cha Ramadhani umepungua kidogo.
Eh?
Kabisa.
Ah, unaweza ukasema bwana tuna mahusiano eh?
Hapana. Siwezi semea.
Au ni kazi tu, kwa sababu nimeona pia watu wengi wanauliza hizo comment, wanauliza kuhusiana na ukaribu wenu.
Kabisa.
Mm.
Huu mwezi mtukufu bwana. Mwezi wa rehma tele.
Kwa hiyo tuishie hapo.
Siwezi zungumzia hiyo swala. Na mashallah.
Ukiachana na jukwaa la Cheka Tu ambayo tunaona wasanii wengi wapo katika sehemu hiyo, ni wasanii wapi ambao wewe unatamani kuweza kufanya nao kazi?
Ni TX Dula ambaye namkubali. Sikufichi, naye mwenyewe anajua namkubali, japokuwa sidhani kama yeye ananikubali kama mimi ninavyomkubali.
Ah, okay. Mzee wa Ikulu.
Mdogo wangu nakukubali sana, lakini mimi namkubali zaidi yeye anavyo.
Okay.
Kwa mashavu akawa mengi sana.
Mashabiki
Ilikuwaje mpaka ukajiita Bab Zero?
hiyo ilikuwa ni zero.
Hamna kitu kabisa.
Zero. Yaani hapo sikufichi.
Skonga nini kitaani?
Sikonga nilikuwa natumia jina langu kabisa la shule.
Nasema hiyo zero. Si ulisema kwamba alikuwa hamna kitu, yani kitu wapi? Skonga, kitaani.
Yaani hiyo zero
Au zero nyingine?
zero maana yake kwamba vitu ambavyo
Nilikuwa sijakuelewa Edi. Kumbe
Kilaza fulani hivi eh? Eh,
Yaani inamaanisha kwamba huyo jamaa vitu ambavyo anafanya, yaani kwa mtu mwenye akili timamu hawezi fanya kabisa.
eh. Ah, okay.
Unajua huyu ni zero.
Asimo.
kwenye hii tasnia yako hadi sasa hivi umekutana na changamoto gani au tukio gani ambalo huwezi kulisahau kupitia hii kazi yako ya uchekeshaji?
Changamoto ni vitu ambavyo sivipendi. Cha kwanza kabisa.
Yes?
Cha kwanza kabisa kushirikiana na watu ambao hawaeleweki. Hiyo swala sipendi sana.
Vitu sivipendi.
Ushai kukutana nayo?
Sana mtu anatoka nje ya makubaliano, inabidi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu anakucheleweshea au mtu anakuwa yaani hata sijui nisemaje, hiyo swala sipendi sana. Ndio changamoto ambayo huwaga inanikasirisha sana. Lakini tofauti na nyingine zote za kawaida. Kila kitu kinahitaji subira.
Okay.
Na jambo gani kubwa ambalo limeshawahi kufanyika kupitia kazi yako ya uchekeshaji ambalo ulisahau unasema hey, hii ilikuwa the best?
Nipata mwaliko mkubwa sana.
Ikulu.
Hapana, ile Ikulu sikuenda.
Wapi?
Sikupata bahati. Nilipata mwaliko mkubwa sana wa ndugu yangu mmoja, ni tuseme ni mdogo wake na binti Kiziwi. Nilipenda
Binti Kiziwi.
kwa nienda kwa heshima kubwa sana kama mchekeshaji.
Star.
Kwa sababu pale hamna hata mmoja ambaye yupo najuana naye. Wote wanajua kupitia jina langu Bab Zero. Na ukitaka kunipata na namba yangu nimeweka pale kwenye ukurasa wangu wa TikTok, Instagram ambao ni 0758 3388 11.
Okay.
Ukipiga hapo utanikuta Bab Zero Official, au ukinicheki WhatsApp
Mm.
Kwa hiyo kumbe anahitaji kufanya kazi naye anakuja direct pasipo kupitia kwa manager wala
tutakutana direct.
Sasa amekwambia manager bado bado, ila ndo yupo kwenye mipango.
manager.